Najua namna gani ambavyo umeshtuka kuweza kuniona. Najua namna gani ambavyo umetikisika kuweza kuniona. Hebu jitizame ulivyokuwa na roho mbaya wewe mwanamke. Huna hata haya wewe. Ukaenda kunifungia gerezani. Ukanibambika kesi kubwa kuliko maelezo. Ulitaka maisha yangu yote yaweze kuharibika. Hukujali hata nina mgonjwa ambaye ni bibi yangu ambaye amesimama kama baba na mama yangu. Lakini uliweza kuniharibia kila kitu. Hebu jitizame. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Umezaa kweli wewe? Na wasiwasi hata kama huyo Paula ni mwanao.
Wewe kumbe kumbe mdogo, takataka ambaye naweza nikakusigina. Unakuja nyumbani kwangu kuja kunitishia. Usije ukajiona kwamba umeota mbawa kwa kutoka kule gerezani. Ni wakati wa muda tu. Unafikiri huyo aliyekutoa ana mamlaka gani? Kama nimeweza kukuingiza kule mara ya kwanza, unafikiri utaingia mara ya pili? Kuwa makini na mimi wewe, panya rodi mdogo kabisa. Nilikukataza kupita katika njia zangu, lakini hukunisikia. Nilikuonya.
Unajua wakati mwingine najiuliza huku duniani tunaishije na watu wa namna kama ya kwako. Hivi nikuulize wewe mwanamke, unawezaje kufanya maovu kiasi hicho? Unawezaje kutumia watu kuweza kukufanyia maovu? Mtu akikuona hivi anaweza akajua ni mwanamke ambaye amefanikiwa katika biashara, katika nyanja zote, akatamani kuwa kama wewe, lakini asijue namna gani ambavyo uko na roho mbaya, asijue ni vitu gani vichafu ambavyo unavifanya. Wewe ni mwanamke mbaya. Najuta hata kufanya kazi katika hiyo kampuni ambayo mnafanyia kazi.
Nadhani hujajuta vizuri. Bado wakati wa majuto utafika. Utasema. Utasema na utafungua mdomo wako na kunena kwa lugha. Ngoja nikwambie Panya Road, furahia huu uhuru mdogo ambao uko nao. Pindi nitakapouchukua, hutoweza kuwema hata kidogo. Hutoweza kufanya chochote. Utakuwa kama ni ndege ambaye amenyonyolewa manyoya, na hutoweza kuniambia kitu chochote. Mpuuzi mkubwa wewe.
Kama unafikiri kwamba mimi nitaingia tena katika mtego wako, utasubiri sana. Sio mimi Shakira. Naweza nikakosea njia mara ya kwanza, lakini mara ya pili mimi ni mwerevu zaidi yako.
Umesema unaenda kumtoa Shakira. Yuko wapi? Nilitegemea awe nyuma yako akiwa anakuja. Ina maana ulikuwa umekaa hapa na kujitapa. Kumbe umeshindwa hata kumtoa huyo Shakira mwenyewe. Jamani, ulikuwa unajisifia kwamba wewe ni baba, unaweza kufanya makubwa kwa ajili ya binti yako. Sasa yuko wapi Shakira mwenyewe? Kwa sababu nimekaa hapa kuweza kumsubiria. Kumbe nilikuwa napoteza muda wangu bure tu, bora ningeenda huko hospitali niweze kwenda kumtizama Maria. Nimewezaje kupumbazwa na wewe? Ah,
Hebu punguza huo mdomo kama mnyonya asali. Hebu punguza bwana. Shakira atakuja nyumbani. Mimi ni baba yake. Ninapotoa neno langu moja huwa linafanyika kama sheria. Na mimi sio mtoto mdogo, wewe mwanamke usiyekuwa na akili timamu. Badala ya kukaa na kunipigia magoti na kusema kwamba mzee umefanya kazi nzuri, umekaa hapa unaanza kuniuliza maswali. Nimekuja gerezani mimi? Umesikia mimi ni mfungwa? Mwanamke, mwanamke, hebu acha mambo yako na uache kutokuwa na akili timamu kichwani mwako.
nikupigia magoti? Nikupigia magoti ya nini jamani? Si mtoto wako? Na si wewe umekuja hapa ukisema oh, nitamtoa. Ulikuwa unajitapa. Ulitaka tena mimi nikupigie magoti? Hayo magoti yangekusaidia nini? Ndio yangekupa nguvu ya kwenda kumtoa? Umenipotezea muda wangu hapa. Wewe ni baba yake, baba bandia. Ulikuwepo wapi wakati wote usiweze kurejea kuja kumtafuta mwanao? Kwani ukujua kuna mwanamke ambaye umetengeneza naye mtoto? Ha? Hebu niondoke zangu hapa.
Unajua tatizo ni nini? Ni kichwa chako kilichokaa kama kifuu cha nazi. Unabeba kichwa kikubwa kama tanuru la moto. Una wazimu wewe. Sikiliza nikwambie, nimeshasema Shakira atakuja. Kuwa mvumilivu. Kuna mahali ameenda, amesema anaenda kukamilisha mipango yake, na najua atakuwa salama kwa sababu nimemwekea ulinzi mkali. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumzuru. Mimi naitwa Gregory the Mastermind. Umesikia wewe mwanamke? Na nywele zako hizo zinanuka uvundo. Hebu nenda kasafishe.
Yaani una madharau wakati wewe mwenyewe umebeba tumbo kama umemeza mbuzi.
Hivi unajua kaka, nimemfuatilia Aaron. Nimegundua kwamba Aaron hajafa.
Aaron hajafa? Aaron yuko wapi? Ina maana kule kituo cha watoto yatima walitudanganya?
Kaka, kama uliosikiliza vizuri, walisema yule mwanamke aliyemchukua alisema mtu yeyote asiweze kujua, na baadaye wakaja wakatuletea taarifa za msiba.
Maana yake kuna kitu alikuwa anakificha hapa. Niliamua kufuatilia swala hilo mimi kwa utaratibu. Na unajua ni nini kaka nilichogundua? Ni kwamba Aaron yupo hai. Na unajua Aaron tumekuwa tukimuona kila wakati. Na Shakira amekuwa akiwa naye kila wakati. Unajua Aaron ni nani kaka? Hey, hutuamini Nelson. Aaron ni Arthur.
Aaron ni Arthur? Ina maana wakati wote tumekuwa tukimtafuta mtu ambaye tuko naye. Shakira atashangazwa sana na hili. Je, una uthibitisho kamili dadangu? Tusije tukamwambia Shakira akakaa akafurahia. Kumbe jambo ambalo tunaloliwaza silo sahihi. Dada yangu, una uhakika na hicho ambacho umekisema? Aaron ni Arthur. Inawezekanaje Arthur siweze kugundua kwamba yeye ni Aaron? Eh?
Wanasema kwamba aliumwa kwa muda mrefu na alianguka, akaangukia usogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya kumbukumbu zake zimefutika. Yawezekana na kumbukumbu za kuwa na Shakira pia zilifutika, na ndio maana akumbuki. Yule mama mtoto wake alifariki na aliamua kumwadapti huyu Arthur na kumgeuza kuwa Arthur na sio Aaron. Na ndipo historia ya Aaron ilifutika na kuja historia ya Arthur. Lazima nimwambie Shakira. Baba yake alisema leo atakuwa ametoka, hebu tuwahi nyumbani.
Hivi wewe na mama mnamwaminije yule mzee? Yule mzee anaonekana kama sio mtu wa kawaida. Anaonekana kama ni jambazi ama tapeli. Anaonekana ni mtu ambaye anaweza kuleta matatizo muda wowote. Unaamini kweli yule ni babake Shakira? Mbona kama ni babake Shakira endani na Shakira? Lakini pia Bi Maria alishasema babake na Shakira alifariki. Sasa inawezekanaje yule akawa babake Shakira? Inawezekana kwamba yule mama yake na Shakira alimdanganyaga bibi? Na wasiwasi.
Mimi sijui hilo, lakini mimi na imani kwamba Shakira atatoka. Kama amesema atamsaidia atoke, atakuwa ameshatoka. Alafu kikubwa ni afadhali awe kweli babake Shakira, kwa sababu atamsaidia Shakira kuweza kumjua mama yake.
Tafadhali, mimi sina makosa yoyote. Naomba unipatie simu. Nipige simu moja tu. Ama wewe unaweza kumpigia Lisa na kumwambia mimi nimekamatwa, niko hapa kituo cha polisi. Tafadhali naomba aje anitoe. Watoto wangu bado ni wadogo, wananitegemea sana. Boazi sistahili kuwepo hapa. Mimi sikufanya makosa yoyote. Hiyo yote ni frame. Nimekuwa framed na ndio maana niko hapa. Hapa inawezekana alitakiwa awe mtu mwingine. Tafadhali naomba fande umpigie Lisa. Hebu sikiliza nikwambie wewe, huko ulikojiingiza ndipo palipo kufanya wewe ukasweka ndani. Na kama unafikiri yule mwanamke atakuja hapa kuja kukukomboa, nakwambia tena utakaa hapa mpaka utapaukia hapa. Wakati unafanya hayo yote ulikuwa hujui kwamba una watoto. Ulitakiwa ufanye mambo kwa akili. Ulitakiwa ufanye mambo kwa kujitambua. Sasa wewe ukaenda kujitupa mzima mzima. Angalia sasa. Nimpigie simu, nimwambie kitu gani? Huyo mwanamke ni mwanamke jeuri. Yaani ameshakutelekeza hapa, sasa ndo utafia hapa. Tafadhali naomba umwambie kwamba iwapo ataniacha mimi hapa, nitaongea kila kitu ambacho kilichokuwepo. Sitokubali mimi niendelee kufia hapa gerezani mwenyewe. Mwambie mimi nina familia. Nataka familia yangu iweze kujua kila kitu ambacho kimetokea, kwa sababu mimi sihusiki na chochote. Na mimi niliandaa karatasi ambazo ni nzuri kabisa. Nikienda pale mahakamani, mwambie nitamuumbua. Yeye anajidai jeuri, mimi naijua sheria. Mwambie hivyo. Hey, hey, bado hujasema na utasema. Unataka kuleta ujinga hapa. Umjue yule mwanamke alivyokuwa na akili timamu. Yaani yote hiyo ameshakubebesha mizigo. Nilikuwa nakuona wewe ukiwa unatembea na kuita mwanasheria wa kampuni, unatembea na visuruali vyako vimetandamana, mwanasheria wa kampuni. Nilikuwa nasema tu liko jambo hapa. Wewe endelea kukaa hapa. Na una faida hata nimeweza kuongea na wewe. Na nimeongea na wewe kwa sababu nakujua. Lakini Boaz umeyatimba. Alafu na wewe kuwa makini sana. Leo unaniona mimi hapa, kesho ni wewe utakuwa una hizo gwanda huko huko. Mimi? Yaani unaniambia mimi? Ah, wewe mimi ni mjanja wewe kwa yule mwanamke. Unafikiri nafanya kazi zake za kijinga?
Baba, sijawahi kukuona nyumbani kwangu. Kuna matatizo gani mpaka sasa hivi umekuja nyumbani kwangu na usiku wote huu?
Ni kweli mama, shikamoo sana. Na nimekuja hapa kwa sababu ya Lisa. Lisa anahitajika kituo cha polisi na nimeona niweze kuja hapa mwenyewe. Ana maswala ambayo yanatakiwa yajibiwe.
Kuhusiana na ile kesi ambayo inayoendelea ya yule binti ambaye anaitwa Shakira. Kuna madai pale, inabidi akaiajibu, na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo ningekuomba uweze kuniitia Lisa ili niweze kuchangamana naye na kuelekea kituo cha polisi. Tafadhali sana.
Eti umesema kwamba Lisa anahusika. Mimi nililijua hilo baba tokea kitambo kirefu, kwa sababu haiwezekani yule binti ninavyomjua ndo ameanza kwenye kampuni, anawezaje kuiba pesa zote hizo? Hana chochote anachokijua kuhusiana na ile kampuni, na yeye wamempa kitengo cha tofauti kabisa, akiingiliana hata na accountant. Amewezaje kujua? Baba, naomba hii kesi muichunguze vizuri. Najua baba yake mkwe anaweza kumkingia kifua, lakini nakuamini. Nakuamini kwa sababu wewe unapenda haki.
Nitahakikisha nalifanyia kazi na haki inapatikana. Sitoweza kukubali haki ipotee namna hiyo tu, hata dakika moja. Kwa hiyo usiwe na mashaka, kila kitu kitaenda kama kinavyotakiwa kwenda, na hakuna rushwa yoyote nitakayokula. Ni mpaka nijue nini ambacho kilitokea, mpaka niweze kutambua ni kitu gani ambacho kilitokea. Kama aliwekwa kimakosa, basi anayestahili ataingia.
Sawa, mimi nakupenda kwa sababu huwa unasimamia haki, na najua haki itatendeka na kila mtu atapata haki yake. Miguel, Mwenyezi Mungu akubariki na aendelee kukusimamia. Kale kabinti hakana hatia, kanaonekana hata katika macho yake. Sema tu nilikuwa na subiri muda mwafaka uweze kufika. Baba, ukitaka msaada wangu, mimi niko tayari kuweza kukusaidia ili uweze kufanikisha hilo. Ngoja nikakuitia Lisa.
Sawa mama, nitashukuru.